Hii message nataka niambie huyo askari mwenye umeua huyo kijana. Imagine unaua mtu mwenye anauza maski bwana. Kijana mwenye hata hakuwa hata ako na silaha yoyote. Shame on you. Wacha nikwambie, na nakujua wewe vizuri sana. Ile kitu umefanya kuua kijana mwenye hana hatia. Umehangaisha sana, si huyo kijana peke yake. Tunakujua vizuri sana. Tena mimi nakujua. Umeua huyo kijana, lakini hiyo familia yako hiyo, hata hiyo damu yenye umeua leo, wacha nikwambie my friend, tunakutananga na wewe kila siku na kujua vizuri. Umeua huyo kijana, lakini hautamaliza vizuri. Hautamaliza vizuri. Kijana umemuua amefanya makosa gani yenye umefanya ukamuua? Ndio maana yake mnajiua hivi, mnaua familia hata zenu. Ni laana kama hizo. Wacha nikwambie, na mimi siwezi kuogopa, ukitaka unitafute. Na hata unajua mahali penye huwa nakaanga. Hiyo kitu umefanya, kazi itaisha. Hata mwenye amekutuma ufanye hiyo kitu hakujui. Umeua ndio upate nini? Na huwa kijana innocent. Ni uchungu sana sisi kama wananchi kusikia kijana akiuawa namna hivyo venye umemuua hivyo. Kijana anauza maski. Alikuwa amefanya nini sasa? Na kuombea hiyo familia yako hiyo wewe. Na kuombea hiyo familia yako hiyo. Na familia yenu na kuombea mkuwe mkijiua, mkijiua, mkijiua. Na mwezi fanikiwa nyinyi ma AP, hakuna siku mtafanikiwa, na nawaambianga kila siku. Nyinyi ma AP na ma GSU kidogo kidogo yenye mnatumiwa kuua watu, hakuna mahali mnaenda. Ukiua mtu huwezi enda mahali. Hata ukuwe umepewa 10,000 hauwezi enda mahali, na hakuna mahali penye mtaenda. Mimi kama kijana nimekasirika sana na wewe. Nimekasirika kuua huyo kijana mwenye anauza maski hakuwa hata ameshika mawe. Saa zingine kutumia akili. Hii. Na kuna mtu alisema juzi, unaona watu wenye mnaua watu nyinyi ni watu wa class 4. Kununua kazi class 4, shame on you.